And they will never support anybody who is not from the mountain. That decision has been made. President Uhuru Kenyatta cannot change it. So this debate I am seeing, oh, Uhuru has come, the mountain can be divided, it's nonsense. Oh, sijui Jubilee can compete with this piece, nonsense.
Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki, na mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Excellency Mheshimiwa Riggy G. Wakati Mheshimiwa Riggy G anasema wazi kwenye public television ya kwamba jamii ya Mlima Kenya hawawezi kuchagua mtu mwingine kama sio mtoto wao. Hii ndio jambo nataka kuuliza Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA. Unajaribu kutuonyesha sisi kabila zingine kwamba nyinyi kama Kikuyu mnajipenda, ya kwamba hamuna haja na watu fulani, ama unajaribu kuambia Wakikuyu sasa wao wajitenge, wakuwe na nchi wao. Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA lazima ajue ya kwamba yeye ni kiongozi wa kitaifa, na kama ni yeye ni kiongozi wa maeneo ya Mlima Kenya, sasa asijiite ya kwamba yeye pia ako katika kwenye miongoni wa upinzani. Ni uchungu wakati kiongozi kiwango ya Mheshimiwa Geoffrey Rigathi wa GACHAGUA, the party leader wa DCP, anazungumza katika kwenye television ya kitaifa akisema kwamba sisi kama jamii hatuwezi chagua mtu yenye sio mtoto wetu. Really? So tuache kupigania taifa letu. Sasa GACHAGUA wa yeye anataka kupigania jamii ya Wakikuyu. Na hii nataka kusema hivi, kwa sababu Wakikuyu ni marafiki zangu. Mimi sina adui nao, but nataka niulize jamii kutoka Mlima Kenya. Wakati GACHAGUA anazungumza katika kwenye KTN ya kwamba nyinyi kama jamii hamwezi kuchagua mtu fulani, na kwa nini sasa tunasukuma mambo ya upinzani? GACHAGUA anajaribu kuchafua uhusiano wa jamii ya Mlima Kenya na jamii zingine, na hii ndio kweli ya mambo. Kalonzo Musyoka yupo anataka kusimama. Fred Matiang'i yupo anataka kusimama. Natembeya yupo anataka kusimama. Maraga yupo anataka simama na wengineo wengi. Swali ambalo nataka kuuliza jamii ya Mlima Kenya, mkikubaliana na GACHAGUA ya kwamba nyinyi hamwezi chagua mtu yenye si kabila yenu, then kumbukeni 207 41 against 1, kwa sababu hiyo ndio siasa Ruto anapenda, siasa ya ukabila anapenda zaidi, na hiyo ndio siasa Ruto anaenjoy, siasa maeneo ya kwamba sisi kama Wakikuyu hatuwezi chagua kabila nyingine si kabila yangu. Pale pale tu asema kwamba si niliwaambia ya kwamba huyu jamaa tuliotoa kwa serikali kwa sababu jamaa ni mkabila. Therefore nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA, usipiganishe Wakikuyu na jamii fulani kwa sababu tamaa yako ya uongozi. Usijaribu kukosanisha Wakikuyu na wengineo kwa sababu tamaa yako binafsi kama Geoffrey Rigathi GACHAGUA. Mkikuyu si mtu wa mwenye kabila, but the way GACHAGUA anazungumza, GACHAGUA ako na chuki na vita na wengine. Na hiyo ndio nasema kama mpiga kura, kama Mkenya, kitambulisho yangu inaandikwa Republic of Kenya, Jamhuri wa Taifa la Kenya, haijaandikwa Jamhuri wa Luo Nyanza. Sijawahi pata kitambulisho ambayo ya Mkikuyu inasema ya kwamba Republic of Kikuyu, sijawahi pata. Sijawahi kupata kitambulisho ya Kalenjin ambayo inasema Republic of Kalenjin. Never. Kitambulisho ya kila Mkenya inaandikwa pale nyumba ya kwamba Jamhuri wa Taifa la Kenya. Sasa GACHAGUA anatuambia wao kama Wakikuyu, wao na nani? Aseme yeye kama GACHAGUA, si kama Wakikuyu. Kwa sababu GACHAGUA anatafuta, kwa sababu ashajua kwamba kuna Wakikuyu wanamwamini. Akisema my friend, mimi si Kikuyu but nataka kuambia jamii ya Mlima Kenya, GACHAGUA ni mtoto wenu, GACHAGUA ni kiongozi. But namna GACHAGUA anazungumza, Inawaharibia nyinyi. Kama Gachagua ako vita na Uhuru Kenyatta, adeal na Uhuru Kenyatta personal. Asijaribu kuingiza jamii ya wa Kikuyu. Adeal na Uhuru Kenyatta personal. Awachana mambo ya kusema wa Kikuyu. Wakati unazungumza kwa television, unasema ya kwamba sisi hatuwezi chagua mtu mwingine yenye si mtoto wetu. Then tunatuambia sisi wa kabila sisi wafala. So tukaange tuchagua Kikuyu, Kalenjin, Kikuyu, Kalenjin. Uhuru Kenyatta akisema ni Matiang'i, oh Matiang'i, sijui vitu itengenezwe kwa boardroom. Bwana, let us focus we as Kenyans. Hii jambo ya Gachagua kukaa kwa kona fulani, anataka kutupanga kama mkate ambaye inapangwa kwa crate. Hiyo hatutakubali Mheshimiwa Riggy G. Hiyo kama unataka tutafungua makucha kwako. Hatutaki siasa ukabila. Lazima kabila nyingine iongoze 2027. Lazima. Hii mambo ya jamii mbili Kalenjin Kikuyu, hii hatutaki. Na hata Uhuru Kenyatta amesema hataki. Si ni wewe mwenyewe ndio uleta William Ruto. What happened? Yenye sasa hutaki William Ruto. Then sasa unatuambia ati nyinyi hamwezi pigia kabila nyingine kura. So mnajaribu kudanganya Kalonzo. So Kalonzo anakaa pale kuchemsha kiti. Anawasindikisha safari, then akifika safari ugenini, yeye anakaa nje, nyinyi mnaingia ndani. Mnakula, yeye anakula harufu. Si ni hivyo ndio mnajaribu kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? So mnajaribu kutumia Kalonzo namna Kibaki alitumia Kalonzo 207. Ama mnajaribu kutupambaza tukaange hapo, ikifika sasa mna decide vile mnaenda. Nataka kuonya Mheshimiwa Riggy G. Siko kwa kiwango yako, but nataka nikuonye bila huruma ya kwamba hiyo siasa ya ukabila unataka kuleta Mlima Kenya, kuna watu hapa nje ambao inangoja hiyo siasa. Na sidhani kama kuna Mkikuyu hatakubali. Na therefore hii ndio reason ambayo nimegundua ya kwamba siku ya impeachment ambayo Gachagua alikuwa anatolewa, Muthoni wa Muchomba alimwaga machozi. Aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri Onesmus akamwaga machozi. Kwa nini Gachagua anatolewa? Baada ya mwezi chache Kimani Ngunjiri hakatoweka kwa Gachagua na akazungumza ukweli ya kwamba wao kama jamii ya Mlima Kenya wanatengeneza mali nje ya Central Kenya. Akahesabu ya kwamba tuko na manyumba maeneo fulani, maeneo fulani fulani, county fulani fulani. So hawataruhusu siasa ya Gachagua kabila. Mimi mwenyewe nikamkemea Kimani Ngunjiri. Kumbe sikuwa najua kwamba Kimani Ngunjiri ambaye alikuwa mbunge wa Bahati alimuona Gachagua mapema kabla mimi nimuone. Sasa Gachagua anatuambia, ndugu yangu, unakaa kwa television kubwa unasema sisi hatuwezi chagua kabila fulani kenye si mtoto wetu. Hata Uhuru Kenyatta aruke juu afanye nini na Jubilee, hatuwezi, hawezi badilisha. So sisi ni ng'ombe, sisi ni zombi. So Gachagua ndiye ana decide ya kwamba Mkikuyu lazima achague Mkikuyu mwenzake. Si mugawe sasa Kikuyu kuwe Kikuyu land ama Kikuyu nation. Sisi tutoke kwa hiyo nini, tuende kivyetu. Nataka kuambia Gachagua, mambo ya ukabila hatutaki. Siasa ya chuki, siasa ya fitina hatutaki. Kama hutabadilika na hii siasa zako, utabaki peke yako. Na hii nataka kuonya Kalonzo, be very careful. Umesikia yeye mwenyewe akisema ya kwamba wao hawawezi chagua mtoto yenye si mtoto wao. Uhuru hawezi badilisha na hawezi fanya lolote. Wao wamedecide kwamba watachagua nani? Mkikuyu mwenzao. So Kalonzo anafanya nini na Gachagua? Hii ndio swali ambalo tunauliza. So Kalonzo, jipanga, usipojipanga utatumika namna Kibaki alikutumia. Ikifika 2013 akakuruka kama mwenye naruka mimba, ukawachwa hapo, wakasonga mbele. So ni wakati sisi kama vijana tukataa siasa ukabila. Mimi sitaki siasa ukabila. Sitaki mtu aniambie Mkikuyu ni mwizi. Sitaki mwingine aniambie sijui Mjaluo ni mtu ya kung'oa reli. Sitaki mwingine aniambie sijui Mkamba sijui ni mrogi. Mwingine aniambie sijui Mkalenjin ni muuaji. Hatutaki vitu kama hizo. Hizo ni siasa imepitwa na nyakati. Tunataka siasa ya sera. Wewe ni Mkenya, wewe ni mpiga kura, unafaa kuongoza taifa letu ya Kenya. But hatutaki siasa ya fitina ya Geoffrey Gachagua ambaye anatulecture ya kwamba ati Mkikuyu anafaa kuchagua Mkikuyu mwenzake. Kwani hao Mkikuyu ni wa mama ya mtu? Gachagua ana kura moja bwana. Lazima Gachagua ajue kwamba yeye kuna kura moja. Hii 7 million anasema 7 million iko wapi? Yeye kama Geoffrey Gachagua anatuambia 7 million iko wapi? Ndugu zangu, lazima tusungumuze ukweli ya mambo ya taifa la Kenya. Mimi siwezi tukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Siwezi kumdhalilisha, but lazima nimkosoe, niwaambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha ukabila. Ukabila ni tishio Ukabila ndio inafanya kesi inasambaratika. Ulianza vita na Uhuru Kenyatta hapa tu, mkaorganize mbuzi yake ikaibiwa, tukanyamaza, mkanyang'anya Mama Ngina, security iko jinga jinga, Jubilee ukapangia njama ya kusambaratisha Jubilee, watu wakanyamaza. Saa hii uko nje bado unatuambia ati wewe nyinyi kama wa jamii hamwezi chagua mtoto ya mtoto mwingine ya mama mwingine. So sisi ni fala, si nyinyi ndio sio fala. Nataka kuambia jamii ya Mlima Kenya, mimi siasa ya chuki, siasa ya ukabila sipigangi na sina chuki na mtu mgoni. But the way Gachagua anaona sisi ni ng'ombe, sisi ni zombi, tutaambia Gachagua sisi sio zombi. Gachagua kuna kura moja kama mimi. But tunajaribu kubadilisha taifa la Kenya, tukuwe na uongozi bora, uongozi ambayo inajali kila jamii, wadogo kwa wakubwa. Na hiyo ndio dhana na hiyo ndio agenda yenye Uhuru Kenyatta anajaribu kupush. People like Kalonzo wakuwe kwenye meza waongoze taifa. People like Matiang'i, people like Natembeya wakuwe katika kwenye hii meza pia, wakalie katika hizo viti. Lazima tuangalie siasa kindani. Gachagua kama kuchuki na watu wengine jamii fulani, hatutapea nafasi ya Gachagua kuuza siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Na ndio maana unaona Gachagua hawezi enda Kisumu. Ngumu. Ngumu sana, ngumu zaidi. Na hii ndio unaona Gachagua hawezi enda hata Kisii. Ngumu sana. Siasa ambayo anajaribu kueneza ni siasa ya chuki. Siku gani so Mkikuyu apigwe juu ya Gachagua? Hatuwezi, na hatutaruhusu Mkikuyu apigwe juu ya Gachagua. Sisi tunasema ya kwamba Gachagua asipobadilika, ni sisi wenyewe tutamnyorosha Gachagua. Hatutaki sisi kabila, ati sisi kama Kikuyu. Hakuna nchi ya Kikuyu. Kenya ni nchi ya kila mtu. Hakuna nchi ya Kikuyu. Wewe unataka kutuambia sisi kama Wakikuyu umeamua na nani? Sema mimi kama Gachagua nimeamua siwezi pigia kabila lingine kura. Si sisi kama Kikuyu. Hii vita kati yako na Uhuru Kenyatta, hiyo ni yako na Uhuru Kenyatta. Uweze ingiza Wakikuyu ndio aanze kuonekana wako watu wa ukabila. Hizo ndio siasa tutaki. Siasa ya narrative ya kitambo. Oh, jamii ule ni mjinga, jamii ule I take siasa kama hiyo. Kenya ni taifa moja, taifa huru. Wewe kama umeshindwa na chama chako ya DCP kujibrand vizuri, namna utauza sera ya DCP, wachana sisi. Wachana sisi kabisa. Na hii inasema kwamba sio wanasiasa wote wako kwa DCP ni wabaya ama ni wazuri. Hii tunasema tuwasemane ukweli. Gachagua acha kupiganisha Wakikuyu na jamii fulani. Uhuru anajaribu kuondoa hiyo dhana, Gachagua anarudisha. So Gachagua anabaki, anataka baki ya hold Wakikuyu kwa kifua yake, kwa interest yake binafsi, sio kwa interest ya jamii. Nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, koma kabisa. Hakuna mjinga, hakuna mtu kumbafu hii Kenya. Saa hii tunahitajiana kila mtu. Tunahitaji Wakikuyu, Wakikuyu wanahitaji jamii fulani, jamii fulani tunahitajiana. Hata hii serikali ya Kenya Kwanza si Wakalenjin mbaya. Ni William Ruto tuko na yeye tatizo, si Kalenjin community. Shida yetu ni William Ruto. Hiyo ndio shida yetu. Shida yetu ni Mheshimiwa Rais William Ruto kama Rais William Ruto. Hatuwezi weka jamii ya Kalenjin lakini kama Kalenjin mabaya hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Wanasuffer namna tunasuffer, but William Ruto safi. The same Gachagua ako sawa. But hatuwezi ingiza siasa ya kijamii ya kimaeneo. Sisi Kalenjin, sisi Wajaluo, sisi Kamba, sisi Luhya. Hakuna siasa kama hiyo. Hiyo siasa na ilipita wakati. Tunataka mageuzi. Na usipochunga Mheshimiwa Gachagua, hata wabunge 5 kupata chini ya DCP itakuwa ngome ya haleluya. Lazima tu work pamoja kwa manufaa ya taifa la Kenya, kwa manufaa ya sisi kama vijana. Hatutaki siasa ya chuki. So wewe kama umejipanga na siasa ya maeneo, unajaribu kuonyesha jamii fulani ya kwamba Wakikuyu ni watu wanajipenda, Wakikuyu ni watu hakuna kitu kama hiyo ndugu yangu. Kwani hiyo Uhuru William Ruto alichaguliwa na ng'ombe? Si ni jamaa Kikuyu ndio alichagua? Ama ni nani? Tunataka kubreak dhana ya kina Gachagua. Unajua Gachagua kuna ile mentality ya kitambo, ile ya analog ya kwamba ni sisi ni sisi. Hakuna kitu kama hiyo Mheshimiwa Gachagua. Mimi ninakuheshimu kabisa kama kiongozi, but badilisha siasa. Hatutaki siasa ya chuki, siasa magawanyiko hatutaki. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Kaa hapa nikufahamishe mengi, lakini Gachagua, chunga sana siasa ya machuki. Kikuyu tunahitaji Kikuyu. Wewe kama kuna mahali unataka kupeleka Kikuyu, ambia wapeleka. Lakini kama Kikuyu ni wa Kenya kama sisi, lazima Gachagua ajue kwamba Kikuyu ni sisi na sisi ndio Kikuyu.